Otethie ndatunga eka watunga wakatu. Ati nini? You know, I wish I could have someone to help me. Thika, how are you? Thika, how are you? Let's go. Wapi makofi ya Mike Rua?
Watata watiriri nyũmba itũ nĩ njega. No nginya mũhũre rũhĩ. Watata watiriri nyũmba itũ nĩ njega. Watata watiriri ndĩngĩcinda itũ. Watata watiriri itũ nĩ ya ihiga. Nasikia sauti, nasikia sauti, sauti ya mama.
Sasa ni saa
Sasa ni saa 6.
Mwalimu. Thika, how are you? How are you? Come on, turn to the person standing next to you, give them a high five. Tell them you must have been a beautiful baby. I understand this is the Mugithi land. Is this the Mugithi land? I have to say one thing. I'm so glad to be here in Thika. It's a beautiful country. This is the Birmingham of Kenya, the most industrialized town in East and Central Africa, and you should be proud of that. Ndugu zetu Waislamu kutoka kule kila mahali, sijui waishi wapi, tunataka kuwatakia Idul Fitri nzuri sana. Wako wapi ndugu zetu Waislamu? Wako wapi? Simameni. Akina Yahe, akina Alustadh Shege, nani na kuona Njuguna, Makobe twawaelewa, Fatuma Shiru na kuona. Nani waitwaje? Abdillahi. Sasa tukubali. Wapigieni ndugu zetu Waislamu makofi. You know, one thing about this show brings everybody together, si ndio? Wale walienda church jana, wale wataenda kesho, wale wameacha church, wote pamoja, si ndio? Watu wa Arsenal, watu wa Man U. And that's what makes us together, si ndio? Together as one, si ndio? That's what's amazing and unique about us. Every unique thing starts in Thika, including those hawkers. Do you know that? Ukiona kumenyesha kidogo, umbrella. Hao ni watu wa Thika. Ukiona kuzizi ati kuna police operation, unaona huyo ukamuuliza umetoka wapi, atakwambia ametoka Thika ama Murara, Kirwara. Kuna watu wa Kirwara hapa. Watu wa Kirara, kila mtu ni musician. I love politicians because they promise a lot of things. Some come to pass, some don't. Nikichaguliwa nitanunulia wamama vitambaa vya nywele kichwa. Nakuja na saa, mheshimiwa uko wapi? Mteja wa nambari unaopigia. Sasa nasikia wengine wameenda kwa waganga Tanzania. Mganga anakuambia nitafanya upendwe, utakuwa na nyumba kubwa. Kwanza wale waganga wanadanganya watu, ulete kichwa cha kuku, jasho ya paka, makwapa sijui ya samaki, ndio kuwe milionea, na nyumba yake ni ya matope. Si yeye kwanza ajinunulie hizo, isn't it? So right about now, she's just given birth to a beautiful bouncing baby girl. I know you love her. She's been away, but her humor is out of this world. All the way from Eldoret. Show your love for the amazingly talented Jemutai. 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 Shebara.
Jambo. Jambo watu wa Kiambu. Sasa baba yao, mi ndio mama yao. Wacha nikunywe na chai sa. Chibambe. Nimeacha yao akilala. Kiambu. Unajua Jina hii place is something that is very close to my heart. Juu inanikumbusha siku yenye nilipatananga na Baba Ruto. Nilikuwa nimekonda na akaniambia I love thick women. Na sasa niko Thika. Unajua nikikuja Thika mnakuanga na sifa mzuri ya mananasi, si ndio? Na venye mananasi inakuanga na harufu mzuri. So nikikuja nikajua nitasikia harufu mzuri kutoka Thika, kutoka town hadi Thika. Lakini after kuingia kwa matatu ikabadilika. Unajua kawaida binadamu akikula lazima you give back to society, si ndio? So nikaingia kwa matatu nikashangaa, ai, nini imefanyika? Na of course sikushuku mtu alikuwa amekaa kando yangu, juu nilijua ni driver. Juu nilisikia makanga akimwambia dere ongeza mahewa. Juzi mliona Jimmy Gait kwa TV akifanya hivi. Yeye na Ruto ni watu wanachezea hapa. Baba yao usimwambie. Unajua niko sure hao ni watu watumianga hata mkono wa kushoto, wanatumia mkono wa kulia jua. Wanapenda kulia. Unajua kuna kitu mbaya kama kitu ya free. Unajua kitu ya free kila mtu hutaka, si ndio? So hakuna kitu ilitu affecting kwetu nyumbani kama free primary education. Kwanza iliintroduciwa, sasa ikapata wazazi hawajasoma, watoto wamekuwa wakubwa wanaenda shule, so wakaadmitiwa wote. So ulikuwa unapata familia mzima imeadmitiwa shule. Mama anawekwa class 1A, mtoto anawekwa class 1B ndio asinyonye. So unajua eventually mtafanya exam the same juu nyi wote mko class 1. So shida ilikuwa ikitokea exam na tu amue kutumia jina yako kwa question negative. Ati tuseme unaitwa Kiplimo. Ati Kiplimo stole 5 mangoes from Kibet. As a good Christian, what will you do? Mama yako anaachia hapo exam anakuja kukutafuta. Anakuja klasi yenu. Wewe ndio umeona uibe maembe ya watu. Unajua niko na Koriri ni mtoto ya ndugu yangu alikuja Nairobi. Na nimemuintroduce kwa vitu ya Nairobi kama last Sunday tulienda naye kanisa. Unajua ushago watu saa sadaka watu wanapeananga mazao ya shamba kama mahindi ama mayai. Lakini for the last 2 months hawajapeana. Si mnajua mahindi ilikuwa imepanda. Unajua unaweza peana gunia kanisa wafikiri wewe ni Illuminati. So Koriri hajazoea kanisa ya kupeana sadaka ya pesa. So nikampeleka. Nikampea pesa, nikamwambia Koriri saa sadaka utoe. Akaniambia sawa. So ikafika saa ya sadaka. Asha akapita akachukua sadaka, akachukua ya Koriri. Koriri akamuita akamwambia excuse. Akamwambia yes Koriri. Akamuuliza kwani sadaka leo ni pesa ngapi? Asha akamwangalia akamuuliza kwa nini? Ati juu ametoa 20, mimi nimetoa 50 na hujanirudishia change. Nikamwambia Koriri we nyamaza tuombe hata Mungu atufungulie milango. So akanyamaza hadi service ikaisha tukaenda nyumbani. Kufika kumbe nyumba yetu imeingiliwa, vitu zimeibiwa. Koriri akaniambia, yani anti tukiwa kanisa ukiomba Mungu afungue mlango, huku mwambie asifungue kama hatuko. Asanteni.
Coming up after the break.
Second class
Kuleta solutions za country yenye iko third class.
So, oh, Eldoret.
Sisibo.
Yeah, on the 9th of next month.
Tarik 9 arawat nenyoni.
Bas, tutakuwa Eldoret Sports Club.
Kimite Eldoret Sports nekiloboti.
Yeah, every comedian, the biggest comedians, you know, all of them. Professor Amo, MC Trege, and all the Eldoret, see Eldoret on the 9th.
Professor Amo. Chokora.
Thika, are you ready? To the wall, Thika, how are you? VIP, regulars, VIPs. The world is watching regular. Thika VIP, regulars, let's go. Let's go, all of us, VIP, regular. Everybody, let's go.
Thika.
Ladies and gentlemen, wapi makofi ya Johnny the comedian?
Gary DJ. Thika. Ladies, if you're seated here and you do believe that you're a queen, can I please hear you say, yes, I am? Ah, no, Thika, that's not the energy. In fact, tumia swaga ya Mombasa, sema mimi ni queen. Man, if you're seated to a lady who said she's a queen, turn to her, tell her, I made you that queen. Thika, let me tell you, if you go to a club, ukiingia club, alafu the moment umeingia hivi ngoma zenye zinacheza ni kama ukisikia ngoma kama hiyo, sikia, kata. This is a place where you feel safe because of the songs zenye zinachezwa. Hapo ni mahali unaweza acha simu yako, wallet na ATM, uende kwa dance floor, udance na uzurudi uzipate. Lakini ukienda Nairobi, mtu wa kwanza unampata amekaa hivi.
Jana nilikuwa na shida mingi, nishazisort, niko easy, ndio nakunywa ndogo.
Kata, chukua simu yako na wallet, peleka counter. Kiambu County. You know, ukiwa Kiambu County, mtu a mention English, kuna mtu anakujanga kwa mind yako. When you mention English, kuna mtu anakuja kwa mind yako. Yeye na kizungu wako hivi. Yaani kizungu is always ahead of him. Akisema ni kuamka, kizungu iliamka kitambo, iko bafu. Akisema ni kuenda bafu, kizungu ndio hiyo inakunywa breakfast. And the same way kuna kuanga na presidential debate. I wish this time kukuwe na gubernatorial debate for the governors. Eh? Alafu makosa ikue moderator ni PLO Lumumba. Unasikia, Mr. Governor, the question goes unto you. Kindly accentuate to the kingdom Homo sapiens sapiens the coordinates of your domiciliary and every nook and cranny as pertains your jurisdiction and every paregmenon. Exactly. Paregmenon. Kiambu hatupandi melon. Eh? Now, back to presidential debate. Unajua presidential debate kuna watu tu huwa wana favor. Yaani unaleta microphone moja. Unajua presidential debate inakuanga it's ka microphone kamoja tu. Unakuta mtu kama Uhuru anaongea vizuri. Ah, Wakenya tunasema kwamba Kenya ni moja na ni yetu.
Hiyo ametumia microphone yake vizuri. Kuna mtu hawezi tumia microphone moja. And that's why anatumianga microphone mingi. Ndio akienda chini anakuja na sauti yake. Ah? Kiambu. Unajua, by the way, it's very okay. It's very okay kuombewa na mtu. Kuombewa na mtu sio vibaya. It's very nice. But ni vizuri unajua ni nini anakuombeanga. Because maombi yake inaweza kuwa ndio imekufunga mahali huko mpaka saa hii. You know, my brother amekuwa akifungua sewage for 10 years. Kumbe ni maombi yenye mamangu humuombea. Anafungua sewage akilipwa 3K anatumia mamangu 1K. Mamangu akipata message juu ya furaha, Mungu naomba kijana wangu ashikilie hapo hapo. Thank you, Thika. I love you all.
Introducing the top spoken word artist, Teardrops.
Buda. Mkoaje? Awesome.
Oh, yeah. Vijana tuwajibike, vijana tufahamike, vijana tusitumike, vijana tusimame.
Yo. Wase wase. Wase wase. Nina swali. Ni wakina nani hufanya kazi kwa bidii alafu mishahara yao inapewa wazee kwa bidii?
Vijana,
Na ni wakina nani wako na potential ya kuongoza leo lakini waliambiwa ngoje hadi kesho? Ni wakina nani wanaweza ishi na amani na demokrasia lakini kwa sababu wamekosa kazi ni yao tumika kuzusha demo na ghasia?
vijana, vijana,
Ni wakina nani walitoka ushago wakiwa na business plan moja classic, wakaambiwa wakuje Nairobi kozuko ndio kuna capital, alafu wakajikuta wakiishi ghetto?
vijana, vijana.
So kijana, patia maisha yako manufaa. So ujana ni moshi, ukesho ni moto. Ujuzi ndio lisema tupate ndio tuweze kuwa na maisha njema ya siku za usoni. Ndio maana utapata vijana wanachibua ngozi kuambia that washa secure maisha yao ya usoni. Wakasema wasanii ni kioo cha jamii.
Vijana,
Hawa wasanii wanaonyesha vioo cha mimi. Ni walifaa kutu enlighten, but wakaendapo wamejilighten.
vijana,
Unajua sisi wote tuko in the dark.
vijana,
Kama huku enlighten vijana wakiendapo wanachiu blackout, kesho watakosa ya pombe, wataiba mafuta transformer, kijiji mzima itakuwa na blackout.
vijana, yeah.
Sisi wote tuko in the dark kama uko kwa mtaa yenye kuna transformer na hakuna transformation. Sisi wote tuko in the dark kama mtaa yenye iko na power na hakuna empowerment. Mta expectaje vijana wakuwe mamilionea washike mamita na mnataka wafanye kazi ya charity? Imagine hata mita za KPLC sizifanya kazi na token. Kuna mali system iko broken. Mna elect ma leaders wenye wanapanda ndege first class wanaenda country yenye iko second class kuleta solutions za country yenye iko third class. Kuna mali system iko broken. Kuna mali ile cable ya power to the people ilikatika, tunafaa kuriwaya. Vijana wanataka kumake historia lakini bado wamekwama kwa riwaya. Wanasema kupata kazi ni connection, ndio maana bado wako mawaya. Polisi pia nyinyi saa zingine nyinyi mnafanya mbaya.
Ndio afande apate kazi, mnaomba vijana wafanye mbaya, baada muombe vijana wapate kazi ili wasiweze fanya mbaya. Nini mbaya? Ukitaka kujua security area venye nakaa ni kama kupata formula ya triangle. Angalia wale vijana wenye wamekaa base, alafu multiply na their heights. Alafu kulikuwa na kitu inaitwa education system. Si kila mtu huwaga na akili, kuna wengine wanaweza fanya kazi na mwili. Ndio maana utapata wengine wako confused. Mavazi PhD na akili ya gumbaru, roho Range Rover na kamwili kasubaru. Wanataka kazi kama sungura lakini mishahara ya kifaru. Questions na lack answers. Cause filter za sigara haziwezi filter cancers. Consequences za fegi ni heavy, msidanganywe na lighter. Wengi wao wako loose, sio kila mtu anaishi Taveta ni mtaita. Cause ka kusmoke weed ingekuwa part of human culture, si basi watu hiyo marasta ungezaliwa na dread. You see, I never touch drugs, but Wangari Maathai, you are my heroine. So popote huko, jua vijana wana nguvu, vijana wanaweza change society. So vijana wana power, vijana wanaweza simama. Cause vijana ndio 80% ya hii country. Vijana simameni, pigeni kura.
Show your love for Teardrops. You're going far, bro. Show your love for, where's your brother?
Thanks.
Where, Mokorino. The first Mukurino nimesikia kiimba kizungu. Can you sing the one for Mukurino?
Mokorino tinye, mokorino nejezo, mokorino tinye, mokorino, yeah, mokorino tinye, mokorino, yeah, mokorino tinye, mokorino neje. Naamka asubuhi na mapema, oh, kama kawaida naelekea kwenye kioo, nafunga kilemba changu, napiga dua kwa Mwenyezi Mungu, tena kidogo safta yangu na kuelekea kazini, barabarani na kazini, wananiita tu mimi na walenga, wakaweza jua ya kwamba Baba ni wewe tu wanaitanga. Mokorino tinye, mokorino, mona tugedhioma, mokorino nejezo, mona tugeina mono, e mokorino nejezo.
All right, show your love.
Yeah.
Show your love. So what's your stage name?
Phil.
Phil who?
Phil Waweru.
Phil Waweru. So from today you are Dr. Phil. All right, let's appreciate Dr. Phil.
Coming up after the break.
Lazima alale room namba 8.
So, oh, Eldoret.
Sisibo.
Yeah, on the 9th of next month.
Tarik 9 arawat nenyoni.
Bas, tutakuwa Eldoret Sports Club.
Kimite Eldoret Sports nekiloboti.
Yeah, every comedian, the biggest comedians, you know, all of them. Professor Amo, MC Trege, and all the Eldoret, see Eldoret on the 9th.
Professor Amo. Chokora.
Aka kako sawa eh? Eh, aka kako fiti. Mimi niko na
Kumbe sungata nikule hii mzae.
50 bob.
Yeah. Sungata nikule hii.
Unataka nikuachie 50 bob?
Yeah, sungata nikule.
Wacha nikuambie 50 bob.
Eh.
50 bob inaweza fanya kitu noma sana. Unaweza buy tiko ya Lotto. Hiyo ticket inaweza kuguarantee ukuwe millionaire because every week kuna over 100,000 winners.
Chanue? Chanue?
Yeah, alafu hiyo wiki pia mamilionea wangapi?
Watatu.
Watatu. Karibuni sana hapa mtaani, courtesy of Lotto, the only lottery that guarantees you 100,000 winners every week and 3 millionaires kila wiki. So hii mtaa niko hapa hivi nimekuja kuscout for talanta, matalent za kuchonga viazi, za kudance, za kurap, za kuimba, za kuchekesha. So mtaa yenu maybe ni next. Watch out on this uone tunafanya nini. Courtesy of Lotto. Talanta gani uko nayo?
Muziki.
Mziki. Haya, tuimbie.
Eyo, mic check, BMGD kwenye mic, ninatoka K-Town Kibigo number 9. In case I'm away, meet me in your dreams. This is not a diss, and I'm known for this. To correct you please, answer me at ease, show me how to do it, and I won't forget.
Wewe uko na talanta gani, Chege?
Mimi na talanta ya kuchekesha.
Ya kuchekesha. Haya.
Basi unajua ujinga ni nini? Ujinga ni kubuy nguo toi market, ukaosha na maji ya moto ndio ikauke mapema. Unajua? Mazi au uchukue sukari ufiche ndani ya pillow ndio upate sweet dream.
Hey, kuna mzee mwingine unaingia kwa hoteli.
Mimi naenda nakula kwa hoteli, naitisha karanga na chapati. Haya, weka. Ya, inakataka mzuri sana, nakula nakula nakula. Ikifika hapa tu kidogo tu kama kumalizia tu. Inzi natoa kwa mfuko tu naweka tano. Alafu naitisha tena.
Unaweka hizi kwa chakula.
Na hizo kwa chakula sinembekisha. We waita waita we kuja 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 kuja. Hii ni nini? Hii ni nini? Naomba wacha wacha wacha. Tuongeze ingine. Wacha.
Na sasa niko na shopping voucher yenu hapa. Hii ni ya 4000. Ni nani nitapatia kati yao watatu? Wangapi Chege? Wangapi JC3? Haya, wangapi mzee? Akia nani mzee ako na vote moja, lakini my brother Chege. Congratulations Chege. Chege ni mnoma. Chukua hiyo 4000 courtesy of Lotto. Watch out on Churchill Show, tunakuja mtaa yenu. Next week nakuja Kangemi hapo kwa nyama. Lotto guarantees you 3 winners every week and 100,000 winners every week. And so to join Lotto, remember it's only 50 shillings, and these 50 shillings can make you a millionaire. And Lotto is a guaranteed lottery. So what you do, you go on your M-Pesa. Unafungua M-Pesa, unaenda pale kwenye account number, unaweka 777000, and on the account name unaandika NTV, unalipa 50 pekee, unapata ticket yako ya Lotto. And after that you'll get a confirmation message. Ile message ukipata, ngojea saa 4 uone kama we ni mshindi na Lotto.
And of course, from the streets, I know you all love him. Show love for MCA Tricky.
DJ kata. Wa. Thika Thika. Yokia mwenzako mwambie triki sana. Tena sana. Wala, mko tu sawa. Wa DJ. Kofiti. Kazi yako hapa ni kung'evya ng'evya hapo watu wakisheka. Unajua ma DJ wanakuwaga hawanaga kazi. Kazi yao ni kuchukua ngoma za watu washaiba, wanaanza kuzisugua sugua hapo. Mnaona mnasugua nini hapo? We ma DJ muache kukucha. Unajua tulienda road show ya NTV na DJ Mo akatusumbua kabisa. Tukienda kutafutiwa nyumba kwa hoteli, DJ Mo anasema yeye ati lazima alale room namba 8. Mimi sikuwa najua ni kwa nini. Sikuwa najua ni kwa nini mpaka nikamfuata mpaka kwa hiyo nyumba. Nikingoja afungue mlango, afungui, anapiga mateke tu. Ndio nikajua hapa kuna mtu anamisiwa. Lakini sasa ubaya ni mimi kuanzia juzi nimeacha kuitwa MCA. Mlisikia tulifukuzwa tao? Mwe kuanzia siku nikaacha kuitwa MCA. Hata leo Thika nimekuja kuperform kama independent candidate. Hamkusikia story hapo tao? Juzi tumepanga hivi hivi tu, marathon ikaanza hapo tao.
Marathon teke teke Nairobi karibika hapo, Makanjo versus Mashokora. Hapo tunapigana makoma. Ngeli ikakuwa ya Makanjo ni ya we we, yetu ni ya teke hapo. Tukiatana hapo, matao hapo hakuna mtu. Lakini sisi tushajua siri yao Makanjo. Tukianza kukimbizwa na Makanjo, basi siri ni kutafuta running mate. Unamshika mkono, huyo ndio mnakimbia na yeye kabisa. In case of anything. Sasa hiyo siku noma yangu ilikuwa moja. Running mate wangu Masereti alikuwa hai. Mimi niko hapa tunang'ang'ana kwenda na yeye, nang'ang'ana kwenda na yeye, nang'ang'ana kwenda na yeye. Mimi naenda na sober speed yako huko nyuma ameachwa na high speed. Namwangalia Masereti harakisha kwenda. We umeniacha sana. Hiyo siku ndo alijua mimi ni MCS na governor. Naenda kabisa bila speed governor. Teke teke. Kuangalia nyuma napata Masereti hata ashasahau tunakimbizwa. Anafanya fanya hivi, anafanya fanya hivi. Namuuliza Masereti unafanya nini? Anaambia ati natoa indicator ya kutumia shortcut. Pia ndo siku nyingine tunadadia pick up hapo ndio tulete tao. Pick up nao ikakuwa tricky. Kapiga kona, ikashika rough road ingine hapo ikaanza kurudi ocha ingine yenye haina bumps. Tunaenda teke na pick up, tunaenda teke na pick up, tunaenda teke. Kafika mahali tukaona hapa Nairobi tumeasha. Nikageukia Pendo nikamuuliza, sasa tutarudi aje tao? Pendo nikaona ameangalia kando. Kumbe mtu akioka gari ikienda mbio, anaonanga miti zikirudi nyuma faster faster. Pendo akaniambia usijali, tutashuka tupande hizi miti ziturudishe tao. Ukiwa mwenzako mwambie tricky sana. Tumesikia tao sana kufukuzwa fukuzwa. Hadi sasa tumeamua toka huku kabisa twende. Ndio tukaenda hapo. Kuna primary school ingine hapo walitusaidia, wamechora map ya hii nchi yote ya sijui Afrika. Kaenda hapo tukaanza kuangalia hapo tutaenda wapi sasa. Kaona hapo hivyo Kenya hapo kando yake tukaona Kongo. Kaanza kujiuliza Kongo tukitaka kufika tukajua tutaenda kwa ofisi ya Shebesh. Ile tumuulize habari ya kofi. Akituambia poa tujue Kongo ni kusave. Tukitoka ofisi ya Shebesh tuingie ya Kidero. Atupee direction, Junior anajua maneno ya Koffi Olomide ule wa Kongo. Twende Kongo kabisa huko. Kaangalia huko tukaona hapana, Kongo ileti shangwe sana. Tukaona hata kupanda juu pia ileti shangwe, afadhali teremke hapa chini kwa majirani wetu. Mnajua madugu zetu Masera. Sisi tunataka kwenda Tanzania sasa, tumeshatangaza msimamo. Tanzania tukaanza kupanga sasa venye tukifika Tanzania tutaenda. Tutadandia hii 3 train inayojiwa na anko. Umesikia next week. Tutangoja tu watu wajae ndani, tuigire ya kutest, tuende mpaka Mombasa. Tukifika Mombasa hatushuki. Tunangoja watu wa Mombasa washuke, washuke. Alafu tungoje dereva akigeuza train hivi, tuko tushua mkia itakuwa Tanzania. Tuende tushukia hapo. Tushuke Tanzania hivi bila kuogopa. Tuko hapo hivyo tuanze kujipanga panga na Tanzania. Unajua Watanzania ni wapole. Hatutoki kujionyesha sisi ni vielele kutoka Kenya. Tujifunge minyororo miguu ndio tutembee pole pole bila haraka. Bila haraka. Hata kuomba tutajitrain kuomba pole pole. Mimi ndo nilikuwa na watrain. Tunaendea kwa Tanzania, tunamwambia hoya msera, tukiukia na tuambia alhamdulillah, tunamwambia adhuhuri. Namwangalia vizuri namwambia naomba kukuomba kobole. Anatolea kobole ya kwanza, anatolea ya pili, ya hiyo kuomba ya kuomba ya pili. Kuomba mdogo mdogo Tanzania tu tumebara hapo Tanzania bila kuogopa. Tukajua tukifika Tanzania tena hapo tutakuwa tukibweka kidogo tu. Kwa map tukaona hapo chini, huko tunasikiaga kwa Mugabe. Tutakuwa tunateremka hapo kwa Mugabe. Tunaosha mtu viatu tu, viatu tu tunapewa 5 million naweka kwa mfuko. Tunaenda kwa mwingine, tunamfanyia kitu kadogo, tutambebea kamfuko, anatupea 5 billion. Tunaweka kwa mfuko, tunaleta Tanzania. Hatutumii Tanzania, unajua lazima tujionyeshe sisi ni wale wasee. Pia tukasema Omondi ule warende yetu, Omondi tutamchukua tumpake tu dai akuwe Diamond. Tukifika Tanzania Diamond wetu hapo mbele ako hapo tu. Hatutaki kujua mambo ya Diamond mwingine, lakini tunajua tofauti ya Diamond wetu na ule mwingine itakuwa tu wasafi. Juu wetu ananuka. Tuko tu na Diamond, tunaroga Tanzania na Diamond. In case mtu ana doubt Diamond wetu ni original, akuja atuuliza ako wapi Salome. Ageukie Katunge na mwambia inama kidogo, shika magoti. Asanteni sana Thika.
I want us to rise up on our feet. I want to introduce our superstar here, Ben Githae. Let's rise up on our feet. Show love for Ben Githae. Ben Githae, Mafataro.
Wapi duru?
All right. Hey.
Peperusha mikono juu twende.
Ben.
Mayane mabataro.
Hey.
Mayane mabataro makwa. Hingiria, hingiria. Ngai wakwa ndũnyihanyihĩrwo. Thika wapi nduru?
Wapi makofi ya Ben Githae? I wish all gospel musicians will sing like Ben Githae with passion. Sema passion. Show your love for Ben Githae. Yaani unaimbaga kutoka kwa roho, waimba kutoka kwa moyo.
Kweli. Ni kweli.
Sasa wewe utengeneza mziki vipi? Wewe utunga mziki vipi?
Wakati mwingine inakuja tu inajileta. Wakati mwingine haijileti, naangalia watu vile wanafanya.
Ehe.
So ndio maana wakati mwingine nasema tabia kulingana na vile naona wanafanya. Wengine naona wananitumia vibaya. Nasema nikore kwendwo. Haya, wakati mwingine naona ni kama hawataki kunipatia kitu na wako naye, nawaambia kava kwearia. Kwa hivyo inakuja tu vile inakuja.
Inakuja naturally.
Natural.
Okay. The new song you've done.
Nilijua tu ndio ilifanya uniite.
Ehe, ni muhimu sana. Mbona kwa nini uliamua kuimba political song?
Nilijua tu.
Yeah.
Wacha niseme hivi. Kwa kila mtu ako na aspirations zake.
Ehe.
Na mimi pia hata kama mimi ni mtu wa kanisa, niko na aspirations zangu.
Ehe.
Na ujue ya kwamba mimi niko kwa hii dunia.
Ehe.
Na wakati unga inapanda, inapandia mpaka Ben Githae.
Ehe.
Kwa hivyo I'm a political being, na nimekataa kuintimidatiwa na mtu, na ninasema kile nataka. Kuna wale wanasema T-beams ni haki yao, si ni ukweli? Na mimi nikisema ndani ndani ni haki yangu.
Ehe. Ehe. Tano tena.
Tano tena.
Aiba basi tano yako basi.
Haya, nifanye tano yangu. Haya.
So listen. Now this is what you're going to do, eh?
Okay.
I'm going to become that other guy for not that I support any party. I have to be neutral, okay? So because we are all mixed up. Wewe ndio utapiga kura, si ndio? So utapiga tano tena na mimi nitajaribu kurepresent hao wengine.
Sawa.
Abdul Diba hajatoa yake.
Niko chonjo mimi.
Haya sawa, watu watano, twende, twende, let's go. Let's go.
Nina sababu nyingi kupigia kura Jubilee Party. Wakenya twasema Uhuru Ruto tano tena.
Raila TB
Wamejenga reli kupanua usafiri Kenya.
Ben, Ben, Ben.
Wakenya twasema Uhuru Ruto.
Raila TB
Barabara wajenga hadi mashinani nchini kote. Uhuru Ruto. Wakenya twasema Uhuru Ruto tano tena.
Raila TB
Hapana. Ndani, ndani. To the state house, to the state house. Uhuru Ruto. Tano tena.
Raila TB
Ndani, ndani. To the state house, to the state house.
Ben.
Uhuru Ruto. Tano tena.
Raila TB Maternity ni bure, wamama wa Kenya wamesaidika.
Hapana. Nasema. Sema kwa nguvu.
Wakenya twasema Ruto tano tena.
Wakenya twasema Uhuru Ruto. Raila TB
Umeme kasabazwa hata.
All right, wachana Ben Githae. Shout out for Ben Githae.